Baada ya mapumziko tunaingia kwenye mada yetu kama kawaida. Mada yetu inasema hivi: je, ukifumaniwa na mwenza wa mwenzako utafanyeje? Kama kawaida tunajua mapenzi ya kuiba, kunyakua nyakua ni tamu, ina utamu wake. Ama nani inamisa hapo? Kuna mtu anamisa hicho
Ah, sawa Masai.
Kwanza Masai, kitendo cha watu tu kucheka, yani kwamba iko kitu ndio kipo yani.
Ah, sawa Masai.
kunyakua nyakua, ile kombolela ya kunyakua nyakua, kujificha ile ina utamu wake.
Wewe vibaya una
Na kuna wengine wanasema mke wa mtu ni
Sumu
sumu.
sio sumu, mtamu.
Eh.
Achana na ile sumu kwanza, mtamu.
jo, na unakuja na maziwa kama ni sumu, alisema hivyo.
Eh.
Sasa tuseme tu, ni nani ambaye enewahi kushuhudia tukio ya fumanizi pahala ambayo ilitokea?
Ah, mimi bwana nilipoona mke wa mtu kamuliwa na mume mwingine, kufanya sasa yule mwanaume abidi sasa amtafute mkeo yuko wapi. Mara kwanza yule mwanaume, bwana, unatembea na mume wangu, ana mke wangu. Huyu jamaa alikuwa anakataa, sema mimi sijatembea na mke wako. Kweli kweli, basi ibidi amwache. Wakaenda enda vile mapenzi yao, mwisho wa siku tena akakuja nyumbani kwake. Alivyo siku 40.
Za mwizi 40.
Ndio kachukua nguo yake ndogo kaiweka chini ya nani ya shidilia, inaitwa shidilia ile
Kachukua nini?
Akashindilia,
nani nguo ya ndani ile.
Eh.
Kaweka nani ndani ya shidilia.
Mm.
Sasa baada ya kumtafuta tena akakuta katoka kwa jamaa, akamuuliza wewe unatoka wapi? Akasema natoka kwa rafiki yangu tu hapa.
Yule mwanaume.
Mtembelea. Sasa bahati mbaya ile nguo ile haikurushia vizuri.
Mm.
Mwanaume akaiona akachukua.
Ah.
Kwa hiyo
Ah.
akasema aninunua, ama akasemaje kwenye kutetea pale, akasemaje?
Eh. Akaitetea.
hata kama ndo anaijua.
Ah. Yani aliona wewe mali ya nyasi ilionekana,
Eh.
Eh.
kaona huyu nguo hii hapana, sio nzuri naona.
Yaani we nguo ya ndani inakuwaje tena huko?
Iweje hapa?
Ikakaa nje,
Na umetoka nje huko kuzurura.
Eh.
nguo ikawa ya nje, sio ya ndani tena, imekaa nje. Nani ingine ambaye anaona tukio ya namna hiyo ilikuwaje?
Mimi
Ehe, ilikuwaje?
nilikuwa niliona jamaa Buguruni. Jamaa yani yes, alikuwa anafuatilizia. Ah ah. Ilitokea tu ghafla, yupo na misele yake kama kawaida.
Eh?
Kuangalia kuna yule sio kama mke wangu yule.
Mm.
Akaona ngoja amfuatilizie. Kumfuatilizia, si unajua Buguruni kuna watu wengi wengi.
Jo,
Sana sana.
Sawa. Kwa hiyo akasema hata simshtui kwa sababu nimemwacha nyumbani na hajaniambia anaenda Buguruni.
Mm.
Ngoja nimfuate nyuma nyuma, nione anaenda wapi.
Mm.
Kwa hiyo akawa anaenda naye nyuma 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 nyuma, anaenda naye, anaenda naye, anaenda naye.
Mm.
mara nyumba ya wenyeji.
Akufika nyumba ya wenyeji, akafika Rozana pale. Kufika Rozana akatoa simu yake akaongea, akaongea sana tu huku kasimama.
Mm.
Jamaa naye anamwangalia tu move zake, yeye amsikia anaongea nini, lakini anajua tu kabisa huyu nilimwacha nyumbani na huku Buguruni.
Kwa hiyo mwenzake anamwangalia tu. Sema hamsikii.
Alafu nyumbani yenyewe anakaa wapi?
Nyumbani.
Kinondoni. Yule jamaa ni jamaa yangu, na wakati hiyo movie anaendelea nayo, mimi nipo naye of course.
Ah.
Sasa yaani si mimi nina kimuhemuhe cha kujua
Basi akatulia,
Mimi nataka nijue fainali hiyo alikuwaje.
mwisho.
Hapo kweli kimuemue.
akatulia, kutulia, akapiga piga simu, mara akatokeza jamaa mmoja. Jamaa kutokea, wakakaa pale, kaagiza vinywaji, kanywa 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 kanywa, hawajakaa sana, hata vile vinywaji vyenyewe hawajamaliza, naona walikuwa wanawahi mazoezi yao.
Eh.
Walipoenda sasa huko.
Matukio hiyo ndio nataka tukio
Ehe, eh. Wakachepuka hao, wakavuka tena barabara, wakarudi upande wa pili, wakapanda daladala.
Kwa hiyo sasa na nyie mkawafuata.
jambo
Walivyopanda daladala na sisi tupo daladala, sasa pale si magari yanajaa sana, sawa.
Eh, uko kwa nyuma.
Walivyopanda daladala na sisi tukapanda ile daladala.
Ah.
Mwisho huko jamani, mwishoni.
mwa mwisho ikakuwaje?
Panda ile daladala wakashuka wapi?
Eh.
Wakashuka hapa wanapaita njia panda ya kwenda kama Segerea na nini, Tabata.
Ah.
Sasa kutoka pale
Eh.
Kushuka,
Mwisho
yani walienda
ngoja sasa
ilikuwaje?
wapi ambapo nyie ndo mkawakuta?
nikwambie sasa mwisho wake sasa. Kushuka kuna nyumba ya wageni kama kawaida.
Ah.
Wenyewe wakawa wageni pale.
Yule mwanamke akawa nje guest ya.
Sigesti.
Yule mwanamke akawa nje, yule jamaa akaenda akaulizia vyumba kama kawaida.
Nyi mpo nyuma.
Kuulizia sisi tupo pale na mume wake.
Da.
Kuulizia vyumba kama kawaida, akaambia vyumba vipo na bei zao, na wenyewe wanajua bei zao. Akaingia mule ndani.
Mm.
Kuingia mule ndani
Mimi nataka sasa uforward mpaka, yani peleka mbele mpaka ambapo yule mume wa mtu
Si ndio?
Alimkuta ikawaje?
kaenda sasa ndo.
Aha, ndo hapo sasa ndo panaifikia mwisho mwisho. Kuingia ndani, si tukaona wameshaingia ndani na sisi tukaingia ndani.
Ah.
Wao wote wakawa ndani
Ah.
Sawa bwana.
Umeona watu wote tunataka kujua mwisho.
Sasa hiyo guest yenyewe, si unajua kuna vinywaji na nini?
We. Hii kifu.
Kuingia ndani na sisi pale tukakaa tukaagiza soda kama kawaida.
Tamu hapo.
Ah, barazani hapo.
nasubiria.
Ehe, tunasubiria. So barazani loji.
Kwa maana hiyo
Eh, ndio ndio.
Kwa hiyo
Yule mwenye mume kakaa.
Na huyu.
yule mwenye mume kakaa na yupo na mimi.
Anajua mke wake yuko ndani.
Na tumemwona ameingia na
Na huyu hapa.
Na alikuwa anaweza kuvumilia kabisa.
hamna geti la kutoka. Ndio maana yake
Navumilia.
Anajua kinachofanyika kule ndani ni nini.
uvumilivu huo anao. Uvumilivu huo upo.
Akaenda kufumaniaje sasa?
Umesikia bwana?
Sana toka mule ndani jamani.
Basi. Sasa wale wakati wako ndani, sisi tumeagiza vinywaji. Sawa bwana, demu kule akatoka.
Ah.
Sawa, akaja akachukua vinywaji
We.
vya kupeleka wapi?
Hajakuone.
Chumbani. Ah, yule demu si mhudumu. Kwa hiyo si hatujui, akachukua vinywaji.
Hiyo mbona story yako haiishi? Mimi nataka
Hapo ndo
Ngoja.
nisikie.
inaishia sasa.
Yule ameanza mbali sana.
Eh, au sio bwana?
Ndio.
Akachukua vinywaji akapeleka sasa wakati mhudumu sasa yule.
Yule mhudumu huyo. Ah,
Kuchukua vinywaji anapeleka kule na sisi tukasimama. Sawa bwana?
Hajawaona.
Ah, yule si
Yule hayupo.
yule yuko chumbani,
Yule yupo
mgeni, yani
yuko na mume
kule
mhudumu.
wake.
chumbani.
Anapeka kinywaji ni mhudumu.
Mhudumu. Tukasimama wakati yule nani anapeleka vinywaji kule na sisi tukawa tuna move naye.
Nanyi mkapeleka.
Mjue anaingia wapi.
Eh.
Chumba namba ngapi? Si ndio hivyo eh?
No.
Mngeingia chumba ingine ya mtu mwingine je?
Sio chumba namba ngapi? Hiyo tulikuwa tunaenda info moja kwa moja, sio chumba namba ngapi tena.
Si yupo mhudumu anapeleka vinywaji.
Jamaa anataka kuwahi kabla jamaa hajaanza kumfanya mambo yake.
Eh.
Kabla
Au sio bwana?
Eh.
Basi kufika pale yule demu anafungua tu mlango na sisi ndani.
Mama we.
Kilichotokea pale, au sio bwana?
Kimkiki huo.
Kwanza yule mwanamke mwenyewe alikuwa mdogo, kidonge cha pilitoni kikubwa.
we patazali we.
Ah, maana amekocha nyumbani.
Ya sukari basi.
Hakuamini.
Ah.
Kadondoka chini, yule mwanamke akawa amezimia.
Ah.
Job 100 Kasimia.
Kwa hiyo yule mwenye mke wake akamfanya nini yule?
Kazimia. Kuzimia sasa pale yule jamaa sasa yule. Kaenda naye polisi, yule mwanamke akapelekwa hospitali.
I say
Kilichoendelea, ngoja, kilichoendelea yule mwanamke baadaye ilisemekana amekufa.
acha.
Ah.
Poleni, poleni sana. Sasa kwa matukio kama hiyo, kwa mfano eti labda niulize kama nani kama
Alikufa. Lakini pamoja na jamaa yule mwanamke kufa, yule jamaa naye akatiwa ndani.
Hiyo sheria lazima ichukue mkondo wake.
sasa unaona eti kwa mfano kama ni wewe hapo nikukuta hiyo, wewe ungefanyaje? Ungesubiri mpaka ifike mwisho ama ungefanyaje?
Haiwezekani.
Wewe ungefanyaje?
Kwa mimi nisingesubiri mpaka ifike mwisho.
Ama
Lazima ningeangalia
Jamani.
okay,
hapa itakuwaje ili nifanyeje, au kama ni mkondo wa sheria uchukuliwe, lakini si swala la kunani la kusubiri.
Mpaka
Hakuna kitu kibaya ukisikia, yani hata kama ukisikia mwenzako anatembea na fulani ni kitu kibaya sana.
Aya, sasa kwa mfano ukifumaniwa wewe unafanyaje? Unachukua hatua gani wewe sasa?
Yaani sio kwamba wewe ndio unaenda kumfumania mwenza.
Kama ukifumaniwa eti kule
Mwenyewe mwenyewe.
Wewe ndio uko na mtu wa mtu sasa umeshikwa.
ukifumaniwa
Unajua kuna vitu vingine huwa majibu yake huwa sio mepesi kuyasema, yani haraka haraka.
Sasa sisi leo ndo tunataka haraka
Kitu kama hicho
Hiyo mimi nadhani, ngoja, labda mimi nadhani ukifumaniwa wewe kitu cha
haraka tupate majibu.
kitu kama hicho kikutokea,
kukutetea haraka haraka uwe mkali tu basi.
Ngoja tumsikie kule kwanza.
kitu kama hicho kikutokea, yani hapa tunapoulizana hapa huwezi ukapata jibu kwamba kipindi hicho kitakapotokea utafanya nini.
Asante. Thank you. Barikiwe sana.
Maana unajua ni rapture inakuwa lazima itakuwa ni mshike mshike pale.
Kwa hiyo unajibu kiukweli.
Kwa hapo kwa kweli, yani kitakachotokea ni akili itafanyaje
unakuwa na kihoro tu.
Hebu mama atuambie iko kihoro sasa utachukua hatua gani?
kazi wakati huo.
Basi tena sio kama hivyo unaweza kuzimia sasa wewe.
hii ya kufikia inakuwa ni rahisi sana.
Kwa hiyo kuzimia umejipanga lazima.
Wewe muone mume wako huyo, hata ingekuwa wewe unafanyaje? Wewe mwenyewe.
Msiniulize, mimi nataka
Eti hapo ungefanyaje?
Ah.
Ungefanyaje? Na ungezimia ungefanyaje?
Ah.
Mpaka niweze kuzimia kwenyewe.
Angalia.
mpaka aweze kuzimia.
We.
Kuzimia na kwenyewe sio swala dogo.
Oh.
Sasa kwa sababu hii mambo tumeona hapa, kila mmoja wemule kule anasema ni mzito kusema. Twende sasa tutazame inakuwaje pale mtu kama ukifumaniwa unafanyeje? Twende tukatazame.
Niambie.
Karibu, hapa ndo kwangu.
Nzuri kwako.
Mama kidogo hii. Mama kidogo hii. Mbona nicheweleza sana kufungua mlango?
Sasa hivi shikamoo.
We ni nani nyumbani yangu? Tena unatoa mashati, unakaa kifua wasi, mbafu iko nje, iko wasiwasi.
Joto.
Joto nani nikuita hapo?
Eh.
Yale yale.
Makati na oa yu mwanamke mbona wewe sikuona wewe na alafu rangi yako meusi tinted hata hafanani.
Dada huyu sikatumia mikorogo, hata mimi ningetumia ningekuwa kama yeye. Ningetumia Ah, hapana.
Nandakanya mimi mtu mzima mtu kubwa anandakanya mimi. Ah, letea basi mgeni chai, weka chai. Kwanza nikuja na mkate.
Sasa mkate mbona huna hata jamu?
Jamu mkate ni kuwa magari kwamba itakuwa na jamu barabarani.
Basi inamaanisha kwamba siagi unapaka kwenye mkate.
Uwage.
Siagi.
Sibiri sasa hapo siagi. Na hiyo siagi hapo.
Nimejua sana hapo.
Hata nakopa. Kwa nini uniacha mgeni niondoka? Naletea mgeni siagi, alafu wewe nimwacha mgeni natoka. Kwa nini? Nataka mkate na jamu. Na nataka na naniliu. Tajua leo kama mke ya mtu sio sumu, tutajua kama ni maziwa. Baada ya kutazama hiyo vile maneno ya fumanizi inakuwa, tunaendelea na mada yetu kama kawaida.
Mimi nishawahi kuona fumanizi moja huko Sinza, mwanamke na mwanaume. Mwanaume anatoka, mwanamke anaingia. Yaani mle ndani mlikuwa hamkaliki.
Yaani mwanamke anatoka wapi na mwanaume anaingia nani?
Mwanamke anatoka ndani, baba naye anatoka, ana taulo ndo anatoka
Wapi?
Wote wametoka humo.
kumalizia kuoga. Lakini maisha yanaenda mpaka leo, ila
Ah, kwa maana hiyo fumanizi ya wote wawili.
We
ya wote wawili.
Ah.
Mwanamume kicheche na mwanamke kicheche.
Ah.
kuna yake.
Wote michepuko.
Lakini maisha yanaenda mpaka leo, nikwambie. Ila kwa kweli swala la kufumaniwa, unaweza ukafa kabisa moja kwa moja.
Michepuko.
Kuna familia ambayo inatokea fumanizi kama hivi, alafu maisha inaendelea kama zamani, inazoeleka hiyo eti
Hiyo michepuko family.
Hiyo ipo kweli.
na inaenda sawa sawa.
Yani kuna michepuko family.
Nenda sawa sawa.
Kwamba unajua kabisa mke wangu anachepuka na yeye anajua wewe unachepuka, kwa hiyo mkikutana ajali kazini mnaendelea na kazi kama kawaida.
Ah, ah.
Kweli.
Zipo michepuko family kawaida.
Eti michepuko family jamani.
Kwa mfano kama mimi nimefumania mwanamke, mke wangu, lakini namwacha.
Eh. Eh. Sasa naweza kufumania.
Nampa talaka. Akinifumania mimi?
Eh.
Tunakaa chini tunaongea naisha. Sasa mimi si ndo baba, mimi si ndo mwanaume.
Sasa kwa nini amekufumania usiongee?
Unajua baba ndo kichwa cha familia.
Ah.
Si ndio bwana?
We, haya sasa.
Hata yeye mwenyewe mwanamke anajua hilo swala, hayo yapo.
Ukiona hivyo labda unafanya fanya kidogo hiyo kombolela kombolela. Tunaona staili mbalimbali ya kila fatauti fatauti, kama mtu akifumaniwa, mwingine anasema anasimia, mwingine anasema kusimia yenyewe mpaka kiasi 60,000 ni ngumu sana kusimia kwa fasita fasita. Twende tupumzike, alafu tunakuja tena.